Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, katika weekend iliyopita tuliweza kutazama michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ikitimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti katika bara la Afrika. Kwa upande mwingine, tukirudi katika nchi ya Tanzania, tuliweza kuwashuhudia wawakilishi pekee ambao wanatuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Simba Sports Club walikuwa katika dimba la Mkapa kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Pape Ousmane Sakho akipokea assist safi kutoka kwa Meddie Kagere Terminator. Kwa upande mwingine ukiangalia Simba waliweza kuutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, maana Simba waliweza kumiliki mpira kwa asilimia 62 huku Berkane wao wakiwa na ball possession ya asilimia 68, na Simba ukiangalia waliweza kutengeneza nafasi nyingi sana na pressing yao hasa mbele ukianzia Meddie Kagere ilikuwa ni nzuri sana. Lakini katika kundi D hapo hapo tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya ASEC Mimosas waliweza kushuka dimbani US dhidi ya USGN, na kwa upande mwingine ASEC Mimosas wamefanikiwa kushinda goli 2-1 dhidi ya USGN Gendarmerie. Kwa upande mwingine goli la USGN la kufutia machozi lilifungwa na Victorien Adebayo, miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya soka Simba. Bila kusahau magoli ya ASEC Mimosas ya mawili yote yalifungwa na Karim Kunato, kijana chipkizi kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya michezo hiyo kumalizika, tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza kikosi bora cha wiki raundi ya 4, ikiwa tayari timu zote zimeshacheza mizunguko minne. Habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutoa wachezaji wawili katika kikosi bora cha wiki, huku timu kama Orlando Pirates ikitoa mchezaji mmoja, ASEC Mimosas pia wameweza kutoa mchezaji mmoja, Waida timu ya soka ya TP Mazembe nao kwa upande wao wameweza kutoa mchezaji mmoja, bila kusahau Coton Sport nao wametoa mchezaji mmoja, lakini klabu ya soka ya Simba ndio timu ambayo inavyoonyesha ilikuwa na best performance katika raundi ya 4 kwa sababu imeweza kutoa wachezaji wawili. Kabla ya kwenda kuambia ni wachezaji gani hao ambao wameweza kuingia katika kikosi cha CAF Confederation Cup, kikosi cha kombe la shirikisho barani Afrika. Kama unaamini Simba itakwenda kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, hebu nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii, kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Ifahamike katika kikosi bora cha CAF ndio kama hivi kinavyoonekana. Ifahamike mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka Simba ambaye ameweza kuingia katika kikosi ni Joshua Cheni Onyango. Joshua Cheni Onyango ameingia katika kikosi cha CAF akiwa na ranking ama akiwa na takwimu zake zinaonyesha kwamba ameweza kupata pointi 7.6 miongoni mwa pointi 10, yani 7.6 chini ya 10, basi ndizo pointi ambazo zimeweza kumuingiza Joshua Onyango akiingia kama center beki, beki wa katikati katika kikosi bora hiki cha CAF. Na ukiangalia kweli Joshua Onyango aliweza kucheza kwa kiwango cha hali ya juu katika mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, team captain Zimbwe Junior ameweza kuingia katika orodha ya kikosi bora cha kombe la shirikisho mzunguko wa 4. Na ukiangalia Mohamed Hussein, hakika kila mtu anamtaja ndiye man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana. Ndio hivyo, hiyo ndio orodha wachezaji wawili kama hivyo. Ukiangalia Simba imeweza kuingiza wachezaji wawili, huku TP Mazembe ikimuingiza mchezaji mmoja Mondeko, bila kusahau klabu ya soka ya Coton Sport imeweza kumuingiza Okine, na klabu nyingine ni ASEC Mimosas imeweza kumuingiza Karim Konate ambaye aliweza kufunga mabao mawili katika mchezo wa ASEC Mimosas dhidi ya USGN. Lakini Orlando Pirates wameweza kumuingiza Damini. Ndio hicho kikosi bora cha CAF mzunguko wa 4. Bwana, kama unaikubali klabu ya soka Simba, nenda neno la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.